Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin. Naendelea na mlango wa fadhila ya swala jamaa katika hadithi ya 4. Wa Abdullah, naam, hakahu al-musannif fi at-tahdhib bi sighati at-tamrid wa qala wa yuqalu Abdullah ibn Zaida wa yuqalu Amir ibn Zaida wa qila Amr ibn Qais المعروف بابن أم المكتوم معروف kwa jina la Ibn Ummi Maktum المؤذن رضي الله anhu, muadhini wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innal madinata, hakika mji wa Madina, kathiratul hawami, na wadudu wengi hawa, wale dudu ardhini wenye kuudhi wale, kama nge, nyoka, tandu. Naam. Wasibai, na wanyama mbwawe, makali, mbwa mwitu, wengine kulikuwa kuna chui au simba, lakini huko sijui kama, lakini wanyama mbwa ndio wasibai. Naam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasma'u hayya ala salah hayya ala alfalah, niambie unasikia hayya ala salah na hayya ala falah? Jawabu yake kama kwamba naam, naisikia. Basi kaambia fahayya hala, fahayya hala, manake taali, njoo. Kama unasikia hayya ala salah na hayya ala falah, basi njoo. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan, amepokea Imam Abu Daud rahimahullah kwa isnadi ilikuwa hasan. Wa maana hayya hala taala, manake njoo, taala njoo, taala. Wa an Abdullah ibn Qais wa an Abdullah wa qila Amr ibn Qais al-ma'ruf ibn Umm Maktum al-mu'adhdhin radiyallahu anhu, mu'adhdhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake lina khilafu maneno chungu mzima. Ala kulli hal, Mtume sallallahu huyu kwanza anasema huyu amegura Ibn Umm Maktum, huyu sahaba huyu radhiallahu anhu, kwenda Madina kabla maqadami nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuwasili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baadahu Mus'ab ibn Umair, baada yake akagura Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu, ambaye huyu kauliwa katika vita vya Uhud. Wastakhlafahu nabii sallallahu alaihi wasallam 13 maratan, Mtume sallam alimweka kama ni khalifa pale Madina, akitoka na safari zake anamweka badali yake kama khalifa wake mara 13 fi ghazawati, katika vita vyake, ala Madina, kumweka katika mji wa Madina. Akitoka Mtume sasa kwenda vitani, anamweka huyu Abdullah ibn Umm Maktum. Wa shahida fatha al-Qadisiyya wa qutila biha shahidan, katika vita vya Qadisiyya amehudhuria vita na ameuawa huko radhiallahu anhu. Wa kana maahu liwa, na alikuwa na bendera akashika, pamoja kwamba ni kipofu. Ajabu hiyo. Hadha huwa almashhur, Haya ndio ni mashuhuri haya. Wadhakara Ibn Qutayba fi al-Ma'arif annahu shahida al-Qadisiyya thumma raja ila al-Madina famata biha. Mwingine anasema akahudhuria vita vya Qadisiyya, amekufa huko kisha na akarejea katika mji wa Madina akafa Madina. Wa huwa al-a'ma alladhi dhakarahu Allah ta'ala fi qawlihi abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Naye ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. A'ma yenyewe ndio huyu mwadhini wa Mtume sallam Ibn Ummi Maktum. Wa fadluhu mashhur, na fadhila zake mashhur. Ruya lahu an Rasulillah sallam, imepokelewa yeye kapokea kutoka kwa Mtume sallam ala ma qala Ibn al-Jawzi, kwa yale aliyosema Ibn al-Jawzi rahimahullah, thalathatu ahadith, hadithi tatu. Qala wa qala al-Barqani rahimahullah akasema lahu hadithani, anasema na hadithi mbili. Annahu qala, yeye huyu Ibn Umm Maktum hakika amesema, ya Rasulullah, e Mtume, inna al-Madina, hakika mji wa Madina, darul hijra, hiyo ala tayyiba darul hijra, alamu bil ghalaba ala tayyiba darul hijra, kathiratul hawami bitashdidi mimi jamu hamad kadhalika, hiya khashashul ardi, vidudu vya ardhini, wa minha almudhiyat, venye kuudhi, kal afa, nyoka huyu, wal aqrab, na nge, wasibai, na wanyama mbwawe. Naam. Naam. Wanasema wayaqau sab'u ala kulli ma lahu nab, kile wale mwenye meno yale nabu, yale meno mawili yale ya pembeni yale makubwa, kama unaona nayo yale chita, chui, inaitwa nab. Yaadu bihi, anafanya wadu, yaftarisu kadhibi la thalaba, kama mbwa mwitu. Huyu thalabu pamoja kwamba yeye anazo hizi nab, lakini hayumo katika ile kundi la asibai na wanyama mbwa wao. Athalabu bweha huyu, pamoja kwamba yeye anayo, lakini illa annahu la yaadu bihi wala yaftaris, hafanyi hivyo wala hafanyi kuingia kutaka kumvamia mtu kumfanyia uadui. Na vile vile wakadhalika aldhabu, fisi. Naam. Tayib, basi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akamwambia, tasmau hayya ala salah, je, unasikia hayya ala salah? Hayya ala falah, na unasikia hayya ala falah? Naam. Na akataja hizi Mtume sallam hayya ala salah, akamwambia unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kataja hizi hayya ala salah na hayya ala falah, ndio nasema hapa wa khussa bidhikri, zimehusishwa hizi hayya ala salah na hayya ala falah liannahuma, kwa sababu haya mambo mawili haya addaiyani ila alhudhuri, inamlingania mtu kuja kwenye hudhuria swala. Hayya ala salah, njoo kwenye swala. Hayya ala falah, njoo kwenye uongofu. Naona hizo zote ni dawa za mtu analinganiwa aje kwenye swala. Basi kama kuna jawabu nasikia, basi fahayya hala, basi njoo. Ndio anasema atfu ala jawabi ibn Ummi Maktum al-muqaddar. Hii imeatufia juu ya jawabu ya huyo Ibn Ummi Maktum ambaye mkadiriwa, ay qala naam, kama kwamba amesema naam. Tayeb. Rawahu Abu Daud bi isnad hasan, amepokea hadithi ya Imam Abi Daud kwa isnad iliyokuwa hasan. Kwa maana hayya hala, hayya hala, maanake taal, njoo.
Tayib, fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi anna man yasma'u nidaa laysa lahu illa an yati almasjid lihuduri jamaa, kwamba hadithi hii inajulisha kwamba yule anayesikia mlinganio wa adhana hana yeye jambo lolote ila isipokuwa aujie tu msikitini kuja kusali swala, kwa sababu adhana anasikia lihudhuri jamaa, kwa sababu ya kuhudhuria jamaa. Wa in kana hunaka baadhi al-adhari, hata kama hapo kuna baadhi ya nyudhuru min almumkin allati ambazo min almumkini an yatakhattaha, nafahamu anaweza kama kuzikiuka vile kwamba basi, lakini dhahiri yake kwamba aje mtu msikitini. Kisha mafukaha wameweka nyudhuru, mafahamu mafukaha wameweka nyudhuru, ziko nyudhuru chungu mzima za kuacha sio sala jamaa, hata mpaka sala Ijumaa. Mtu akiwa mgonjwa sana au ana mtu wake yuko katika hali ya sakarati, anataka kutoka roho, mvua nyingi sana, hana cha kujikingia, ana deni, anadaiwa, akienda kule msikitini yule anamdai tayari kulipwa deni lake itamshika, baridi kali sana, jua kali sana, hana cha kujikingia. Ziko nyudhuru nyingi sana. Ikiwa zimemkamata nyudhuru kama hizo, amekuwa amesamehewa. Haya, kisha akasema, kamaliza hapo. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika uwezo wake, laqad hamamtu, wallahi hakika nimekusudia, an amura bihatabin, kuamrisha kuni ziletwe kuni, fayuhtatab, kuni hizo kisha ziashwe zikokwe. Naam, naam, maana zikusanywe, fayuhtatab maana zikusanywe. Maana laqad wallahi hakika hamamtu, nimekusudia, an amura bihatabin, kuamrisha kuni, fayuhtatabu, zikusanywe kuni hizo, thumma amura bisalati, kisha niamrishe swala kwamba watu fayuadhana biha, paadhiniwe na pakimiwe swala, watu waswali. Thumma amura rajulan, fayuadhana, paadhiniwe na kukimiwa. Thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, fayaumma nnasa, asalishe watu, awe ndio imamu wakati huo mimi nitoke. Thumma ukhalifa ila rijalin, kisha niwaendee, mfano niwaendee, yani adhhabu, kisha niwaendee wa watu hawa, fa uharrika alaihim buyutahum, niwateketezee nyumba zao, na fil hali na wao ndani, nitie moto nyumba zao. Kafika kusema hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim. Unafiki ulikuwa unasumbua watu wakati ule. Sasa kuna watu wanakuwa wanataka kumcheza shere Mtume sana. Msikiti mara unajaa watu, mara haujai watu. Watu wanaingia msikiti, watu hawa wako wapi hawa? Sasa nao wanaambiwa hao ndio hao wanafiki hao. Ndio wasiokuwa na nyudhuru zote hao, walioamini dhahiri yake, kumbe kibati na hawajaamini, wanakufuru. Hadithi inatokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu wallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema na amekula kiapo, yani wa aqsama muakkidan lilmukhbari anhu biqawli, amekula kiapo kwa kile anachokitolea habari, kile chenye kutolewa habari kutoka kwake Mtume sallam. Amesema walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika uwezo wake, ai biqudrati, katika uwezo wake. Laqad hamamtu, wallahi hakika nimekusudia, ai qasadtu an amura bihatabin, niamrishe ziletwe kuni, fayuhtatab, zikusanywe, Lilmajhul, manake yujma, zikusanywe, alafu zitoe moto, zikusanywe, kisha ndio ataenda kutia moto kwa mbele kama alivyosema. Thumma amura bisalati, kisha naamrishe swala, fayuadhan, paadhiniwe, biha ay bil iqama, kwa kukimu swala almashrua. Naam. Thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, faya umma nnasa, aswalishe watu, awe yeye ndio imamu. Kwa sababu gani? Lishtighalihi sallallahu alaihi wasallam anil imama, kwa kushughulika kwake Mtume sallam wakati huo kwa kuuacha ule uimamu, bima dalla alayhi qawluhu, kwa kile kilichojulisha juu yake neno lake. Thumma ukhalifa, kisha manake sighatu mfano, manake thumma adhhab, na kisha nende ila buyuti rijali, kwenye nyumba za watu. Qala al-Barmawi, huyu mwanachuoni al-Barmawi rahimahullah amesema, ay ukhalifa almushtaghilina bisalati, manake niwaendee wale wenye kujishughulisha, wenye kushughulika na swala, ni qasidan ila buyutihim, hali ya kukusudia nyumba zao, alladhina ambao lam yakhruju ilaiha, ambao hakutoka kuendea swala. Naam. Fa uhariqa alaihim buyutahum, niziteketeze nyumba zao, na filhali na wao wamo ndani. Anasema hadha alhadithu, hadithi hii dhahiruhu, dhahiri yake, muqawwil liman qala bifaridati jamaati ainan, inatilia nguvu kauli ya wenye kusema kwamba sala faradhi ni sala ya jamaa hii ni swali, ni fardhu aini, ni fardhi ya lazima, si fardhi kifaya, ni fardhi aini, fardhi ya lazima, kila mmoja amemwajibikia lazima akaswali jamaa. Kwa maneno mazito haya ya Mtume sana anasema hapa. Wa ajaba anhu man qala innaha fardhu kifaya bi annahu warada fi qaumi munafiqina la yashhaduna jama'ata wa la yusalluna lishaa. Anasema hii amejibu kwa yule anayesema kwamba hii sala ya jamaa ni fardhu kifaya. Anasema hii imekuja kwa sababu ya watu wanafiki ambao hawahudhurii katika sala ya jamaa wala hawasali swala ya ishai. Imekuja furada hapa, nafikiri kumeondoka kitu illa furada, labda ndio itakuwa sawa. Nani na subulu salam nyingine? La yusalluna furada, haitakuwaje la yusalluna furada wala yusalluna lishaa furada. Maana yake wala yusalluna lishaa illa furada, labda ndio maneno yamekaa sawa, Allahu alam. Alafu kuna hadithi nyingine akataja kwenda na sherehe, inna athqala salati lil munafiqina salatu al-ishai wal fajri, hakika uzito wa swala ile uzito zaidi kwa wanafiki ni swala ya ishai na swala alfajiri, inasumbua sana. Naudhu billahi min dhalik. Swala hizi mbili hizi wanafiki zinasumbua. Naam. Haya, kisha Abdullah bin Mas'ud anasema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, wallahi hakika sisi tumeona kwamba hahalifu akawacha kuswali swala hii ya isha na swala alfajiri au swala ya jamaa, ila mtu ni mnafiki tena maalumu nifaq, anajulikana sasa huyu sasa mnafiki huyu. Alikuwa anajulikana baadhi ya wanafiki na hao wanafiki, kwa sababu wengine washakuwa wamekhalifu wazi katika vita na Mtume sallam, wamemjia kumtaka udhuru. Kwa hivyo masahaba wamejua pia na wao upande mwingine, hawa maana ndio wanafiki hao, ndio wanasema Mwenyezi Mungu ndani ya aya za Qur'an. Kwa hivyo wajua akiwa hawaoni ndani ya vipindi vya swala, najua hao ndio wanatusumbua.
Haya, muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Faida hadithi hii, qala fi al-Fath, amesema ndani ya Fath al-Bari huyu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Wa fi al-hadithi, katika hadithi hii, min al-fawaidi, kuna faida nyingi. Taqdimu al-waidi wat-tahdidi ala al-uquba, kwanza kuna kutanguliza waidi, makemeo, wa tahdidi na kutisha, ala al-uquba, kabla mtu kutiwa mateso, kutiwa ndani ya mateso. Wasirruhu, na siri yake, anna al-mafsadata idha irtafaat au idha irtafa'at bil ahwan au idha irtafa'at bil ahwan min az-zajri iktafa bihi anil a'la min al-uquba. Na siri yake kwamba yale mambo ya ufisadi yaliyokuwa yametokeza pale yakiwa yameondoka kwa njia iliyokuwa nyepesi zaidi ya takhfifu, isiyokuwa ya mikazo katika kukemea, imetosheleza ile bila kupanda kwenda juu. Ile kusema tu kama mimi nimekusudia, wakasema wallahi nimekusudia, lakini hakutoka kwenda mtume, katisha maneno kama yale. Sasa watakao usikia vile sema do, leo bwana huyu bwana mkubwa anasema amekusudia, na ukijua kwamba maneno yale kasema mtume si mzaha, kwamba amwekee mtu hapa asalishe swala ya imamu, yeye ende kwenye nyumba zao waliobaki majumbani hawakuja msikitini, azitie moto. Basi mtu anasema do, habari hii habari kubwa hii, ikiwa imetishwa hivi basi hiyo adhabu kubwa hiyo mtu ataiogopa, atajua hapa bora mbona niende zangu msikitini mimi. Huyu bwana kishaamua kufanya hivi, hapa anaweza kufanya hivi, msimamo wake alikuwa nao. Basi mtu huenda akakemeka, akaogopa, akapatwa na hofu, akaja zake kusali msikitini. Basi ikiwa atafanya vile, basi natosha, inaja tena kumtilia mikazo, madam kishakoma, akasikia maneno kama haya, alafu akaonyeka mtu. Naam. Anasema nabaha alayhi Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, maneno haya ameatolea tanbihi kwa zindua Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wa fi ndani hadithi hii jawazu akhdhi ahli jaraimi ala ghurrati li'annahu sallallahu alayhi wasallam hamma bidhalika fi alwaqti alladhi ahida minhum fihi alishtighal bi salati bi jamaa. Na juzu watu wenye makosa kuwachukulia kwa sheria hii, kwa sababu Mtume sallam yeye alikusudia kuwafanyia katika wakati ambao yeye alitambua kwamba watu hawa hawataki kuja msikitini kuswali, nafaa kuwachukulia hatua kama hizi. Anasema fi siyaq ish'arun bi annahu taqaddama minhu zajruhum, taqaddama minhu zajruhum an at-takhaluf bil qawli hatta istahaqu at-tahdida bil fi'li. Inaonyesha kwamba imetangulia kwanza kule kukemewa kwa wale watu kwa sababu kukhalifu, wakemewa kwa kauli, ilipokuwa amestahiki kutishiwa maneno yale kwa kitendo, wao wameacha sala, basi Mtume kaanza kutanguliza kuwakemea. Na ndio maana Imam Bukhari katika sahihi yake Bukhari kasema katika kitabu cha mlango wa kitabu al-Ahkami, babu ikhraji ahli al-maasi waraibi min albuyuti baada al-ma'rifa, mlango huu wa kuwatoa watu wenye kufanya maasi na watu ambao waraibi wenye kufanya mambo ya shaka, kuwatoa ndani ya majumba yao baada ya maarifa, baada ya kuwatambua watu hao wanafanya vituko. Alafu anataja hadithi kama hizi, kama alivyokusudia Mtume sallam kuwatoa wale waliokhalifu katika sala kwa kutaka kuwatupia moto ndani ya nyumba zao, juu yao na wao wamo ndani ya nyumba zao. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema Man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan musliman falyuhafidh ala haulai salawati haythu yunada bihinna. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema, qal, amesema, man sarrahu, yule ambaye amemfurahisha yeye, an yalqa Allah ta'ala, kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ghadan, yani siku ya Kiyama, ay yaum alqiyama, au fi zamani almustaqbal, au zama za mustakbal za mbele, akutana na Mwenyezi Mungu musliman, hali yake ni Muislamu, falyuhafidh ala haulai salawati, adumu ahifadhi hizi swala tano hizi, haithu yunada bihinna, wakati zinanadiwa zinatangaziwa, watu wananadiwa swala, hayya ala sala, hayya ala fala. Fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, sharaa linabiyikum, ameweka kumwekea mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, amemwekea sunana alhuda, amemwekea sunna njia hizi za uongofu. Wa innahunna, na hakika hizi swala, min sunanil huda, ni katika njia za uongofu. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, lau hakika nyinyi mmeswali majumbani mwenu, kama yusalli hadha almutakhalifu fi baiti, kama anavyosali huyu mwenye kukhalifu akasije msikitini akaswali nyumbani kwake, la taraktum sunnata nabiyikum, mngekuwa mmeacha sunna ya mwendo wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnata nabiyikum, na lao mmeacha mwendo au njia ya mtume wenu, la dhaliltum, mngepotea. Walaqad raaina, na hakika tumeona, wama yatakhallafu anha, kwamba hahalifu na hiyo swala kakaa nyuma kahaji kuswali msikitini, illa munafiqun maalumun nifaq, isipokuwa mwenye kufanya mambo haya ni mtu munafiki, tena mwenye kujulikana kwamba katika unafiki huyu ni mnafiki, kazama ndani ya unafiki. Walaqad kana ar-rajulu yuta bihi yuhada, na wallahi hakika kulikuwa kuna mtu analetwa msikitini yuhada, hali akuwa anakokotwa, maana kashikiliwa huku na huku, baina rajulaini, baina ya watu wawili, hata yuqama fi safi, mpaka ule mtu anakuja kusimamishwa kwenye safu, anasimama. Hiyo ndio hali iliyokuwa wakati wa Mtume sana, watu wanakuja kusali jamaa kwa hali kama hiyo. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya ya Imam Muslim, qala, amesema, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, allamana, ametufundisha sisi sunan alhuda, njia za uongofu, as-salata fil masjid, kusali msikitini, alladhi, msikiti ambao yuadhanu fihi, huadhiniwa ndani ya msikiti huo. Hadithi atokana Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, amesema, man sarrahu an yalqa Allah ghadan, yule ambaye inamfurahisha yeye, imemfurahisha yeye kukutana na Mwenyezi Mungu kesho, yani siku ya Kiyama, musliman, hali yakuwa ni Muislamu, falyuhafidh ala haulai salawati, basi ahifadhi adumu juu ya hizi swala tano hizi, ay yubalighu fi hifdhiha, ende mno katika kuzihifadhi, muraiyan liarkaniha, hali yakuwa mwenye kuchunga nguzo zake, wa wajibati, na mambo wajibu, wa sunaniha, na sunna zake, wa adabiha, na adabu zake, haithu nada bihinna, wakati zinatangaziwa zinanadiwa, ay fil makani alladhi yu'lamu bihinna alijtimaa, sehemu ambazo julikana, sehemu mahala ambapo julikana inasimamishwa, watu wanakusanyika kwa ajili ya swala tano hizo, li salatihinna, kwa swala hizo, binahu almasajidi, katika mfano kwenye miswala, kwenye misikiti na kwenye msala. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, sharaa ay adhara wa sanna linabikum, amedhihirisha na ameweka kumwekea mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, naam, sunanan, sunna ay taraiqa, njia hizi, alhuda, za uongofu, dhiddu dhalali, kinyume cha upotofu. Wa innahunna, na hakika hizi swala, min sunani alhuda, zinatokana na njia za uongofu. Ai baadhuha, yani baadhi yake, au mubtadauha, au mwanzo wake. Walau annakum, na hakika nyinyi, na lao hakika nyinyi, sallaitum fi buyutikum, mmesali majumbani mwenu, ay almaktuba, sala faradhi, munfaridina, mmesali sawa, mmesali kila mmoja peke yake, au jamaatan, au mmesali kwa jamaa, ala wajhin, kwa njia ambayo la yadharu bihi shi'ar, hakuna utangavu, kila mmoja akajiswalia, japo mmesali jamaa nyumbani, lakini hakuna utangavu kwamba pahala hapa pana sali jamaa, Utangavu manake pana hapa pana alama panajulikana pana swali jamaa. Kama sehemu nyingine sio misikiti, lakini kuna misala watu wanajua hapa pana swali jamaa. Ndio kama vinatakiwa. Sasa hakuna alama kama hizo. Kama yusalli hadha, kama anavyosali huyu almutakhallif aliokalia nyuma asiende kusali msikitini, akanasali wapi? Fi baiti, nyumbani kwake. Anasema fihi, ndani maneno haya, kama yusalli hadha almutakhallif fi baiti, anasema aqsa ghayati min ta'khiri, ni mwisho wa upeo katika kumdharau mtu huyu. Maneno haya kumdharau mtu huyu, watabidi na kumweka mbali mtu huyu, an mawatini alqurbi, na makawanda au sehemu za kukurubia kwake kwa Mwenyezi Mungu. Vipi unasali nyumbani peke yako? Anasema la taraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa nyinyi mtaacha sunna wa mtume wenu mkifanya hivyo, kama mtu huyo anayesali nyumbani peke yake. Ai tariqahu, njia yake, wahadiyahu, na mwongofu wake, alladhi amara bihi, ambaye ameamrisha mtume kwa mwongofu kama huo, min idhhari shi'ari jamaa, katika kudhihirisha utangavu wa jamaa. Walau taraktum sunnata nabiyikum, na lao sasa mmewacha sunna, yani njia ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, la dhalittum, mngepotea. Ay la waqatum fi dhalali, mngeingia ndani ya upotofu, dhidul huda, kinyume cha uongofu, mngeingia ndani ya upotofu. Naam. Walaqad ra'aytuna, wallahi hakika tumeona sisi, wama yatakhallafu, maana tumeona sisi, tunaona, wama yatakhallafu anha, kwamba hakali nyuma mtu anayeswali ya jamaa illa munafiki, isipokuwa mtu mnafiki akaacha kwenda kusali jamaa, anajulikana huyu ni mnafiki tu, tena maalumu nifaq, mwenye kujulikana sasa huyu ni mnafiki, kabobea kwa unafiki huyo. Wakati huo wa Mtume sallam, na wakati huo ni khairul quruni qarni, bora zama ni hii karne yangu hii, watu watukufu. Sasa kuna watu wame hadi zao sio za ukweli, wanataka kumhadaa Mungu na waumini, na filhali wanazihadaa nafsi zao wenyewe. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdahuna illa anfusahum wama yashurun, hakuna wanazozihadaa isipokuwa nafsi zao tu bwana. Haya, sasa je, wakati kama huu tulikuwa nao sisi, huu ndio wakati wa hatari kweli kweli. Walaqad kana ar-rajulu yuta bi, anasimulia huyu Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, wallahi hakika kulikuwa na mtu analetwa, yuhada yatamailu, maana anayumba yumba mtu, mfahamu eh? Yuhada, mtu anayumba yumba, sasa kashikiliwa, watu wamemtia kibega, kila mmoja akamshika ubavu mmoja, huyu amemtia mkono wake kwa kwenye mabega watu, katiwa namna hivyo, hata yuqama fi saf, mpaka akaikwa yuhada baina rajulain, maana yake utoa mwega, akatiwa kila mmoja katika wale watu wawili aliokaa ubavuni kwake yule mtu, kila mmoja achukua mkono wake ule na bega lake kuweka kwenye bega lake mkono wake, na yule mwingine anashikiliwa hivi, anapelekwa mpaka msikitini. Baina rajul, baina watu wawili, hata yuqama fi safi, mpaka anasimamishwa kwenye safu ya kusalia pale, sema kusalia kwenye, anaingizwa kwenye safu. Anasema wafi, ndani ya maneno hayo, akadun, natilia mkazo, hatha au hathun, pia akadun hathun, tilia mkazo na yenye kuhimiza, wa ablaghu da'in, na lenye kwenda mno katika kulingania, ala almuhafadha, juu kuhifadhi hii swala, ala salawati, hizi swala tano, fi jamaa, katika sala ya jamaa, wa tahammulu almashaq, na kuvumilia mtu mazito, fi tahsili, katika kuipata hiyo jamaa, ma amkana, namna itakavyomkinika mtu apate na mazito, lakini ende msikitini kusali jamaa. Kuna watu mashallah mahodari, mvua jua msikitini wapo hao, pakituka pikikiri kikiri zote misikitini mitani, kama msimu tuonao huu, Mwenyezi Mungu atusalim salama. Mara panaanza kuchafuka chafuka, kuna watu lakini wao utakuta wako msikitini wanaenda kuadhini alfajiri, malaika mtu anakuwa huyo ndio hivyo hao wanakuwa.
No. Kuna watu iwe kitafo kuwa mazingira abadilike, lakini yeye swala ipo. Siku moja katika safari zetu za mabara tumeingia pahala, tumetoka huko, nafikiri tumetoka huko Masangi kwa Sheikh Ramadhani Sangi, lakini katika safari za nyuma tukaingia pahala kwenye Twagalapo, tukaingia karibu na alfajiri. Sasa yule mwadhini yule katangulia yeye kwenda msikitini kutetea pale, kulingania watu tena wamke, saa zimekurubia za alfajiri. Sasa akaona gari imeingia, akawa na hofu, yuko peke yake msikitini, asema hao watu gani hao? Alafu kaona watu wana rangi rangi, kafanya swasi mabara ndani huko kusema inaitwa Galapo. Sasa akamwita yule tulomwendea pale, inaitwa Sheikh Nuhu, akamwita Sheikh Nuhu, wageni wako wamekuja. Sasa akabadilisha malingo, anasema nani bomba kwa sauti kaingiwa na hofu. Sasa yule mwenyeji wetu kajua huyu kishaingiwa na hofu huyu toka, basi akapata habari kwa anasema kweli yule kafahamu kama kushaingia watu sasa hapa tutakuja kuvamia, na kaona watu ndani ya gari, watu wa rangi rangi, kafanya hofu, ndio maana akaamua, na yuko peke yake, anaona kutoka nje haiwezekani, kalingania kwenye bomba, Sheikh Nuhu, wageni wako wamekuja. Sheikh kaacha kusema swala swala. Sasa Sheikh Nuhu, watu wako wamekuja, wageni hawa. Nafikiri watu wa nyumbani wakaona leo maajabu. Sasa ndio hivyo, kwenda msikitini kuna mazingira mengine yanakuwa magumu, lakini kuna watu wana mioyo migumu wanakwenda kwenda maana kama hichi kipindi tuko nacho kipindi kigumu hichi, takwenda watu itafika wakati utazuiliwa nyumbani, usitoke bwana, ushachafuka nje, usitoke, usitoke bwana, usitoke. Lakini mambo mengine ndio katika nyudhuri, hofu pia kitanda. Lakini zile nyingine tena za kubabishana tu za kinyumbani zile, lakini ukiona kwamba sasa kweli kutokea kitokeza tu unaweza ukashuka bure bure ukatoa mkononi pale, basi bora chukua usalama wako. Naam. Wa fi riwaya, katika riwaya lahu ya Imam Muslim pia qala, amesema nani huyu? Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam allamana sunana alhuda, ametufundisha sisi njia za uongofu, ai tariqa sawabu, njia za usawa, wahathana walkamal, na ukamilifu. Wahathana, ametuhimiza sisi ala alitinai, kujipotolea, maana yake kujishughulisha, bitahsili alfadhail, kwa ajili ya kuzipata zile fadhila, ma amkana, namna itakavyomkinika. Nini katwa sura as-salata, swala ikuswali fil masjid, katika msikitini, alladhi, msikiti ambao yuadhanu fihi, huadhiniwa ndani ya msikiti kama huo. Hadithi imekwisha hapo, hadithi imekwisha hapo. Fawaidu alhadith, faida za hadithi hii, fi albishara, kuna kutolewa bishara, anna man hafadha ala salati jamaa fa innahu yalqa Allah ta'ala musliman mutma'inna, aliyedumu kuswali swala hizi za faradhi tano kwa jamaa atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni Muislamu tena mu'minan, hali ya kuwa ni muumini, mutmainna, hali ya kuwa mwenye kutulia, mwenye utulivu, hatakuwa na babaiko. Wa fi ndani hadithi anna salata jamaati hiya min sunanil huda, swala jamaa ni katika njia za uongofu. Wa man taraka sunanal huda, na mwenye kuacha hizi njia za uongofu, waqaa fi dhalal, ameingia ndani ya upotofu. Wa fi ndani hadithi hii alhathu ala hudhuri jamaa, inahimiza mtu kuhudhuria swala za jamaa. Wa annahu la yatakhallafu anha illa dhaifu liman, hakali nyuma kuacha swala za jamaa, kuacha kwenda kusali msikitini kwa jamaa, ila mtu ni dhaifu wa imani, imani yake dhaifu. Vipi nampelekea yeye akaacha kusali jamaa? Hana udhuru wote, kwa nini unaacha kusali jamaa? Inaonyesha ni dhaifu wa imani, imani yake dhaifu. Na ukiamba dhaifu imani ni hatari, sio kwamba labda kitu basi tu dhaifu imani ndio dhaifu, ni hatari. Inaweza ikampotea imani ghafla, akajaribiwa na jambo jingine, imani hiyo ikamponyoka, naudhu billahi min dhalik. Wa fi ndani hadithi ma kana alayhi sahaba radhiallahu anhum fi almuhafadhati ala jamaa fi almasjidi, inaonyesha ile hali waliokuwa nayo masahaba, Mwenyezi Mungu awawie radhi, katika kuhifadhi swala jamaa, kwenda kusali msikitini, mpaka akafika kusema maneno kama Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Wa fi ndani hadithi anna nabii sallallahu, kwamba Mtume sallam kana yuallimuhum hadhihi sunana, Akiwafundisha wao hizi sunna mwendo huu, alati ambao ja'alat ju'ilat minhum sadatul bishri wa fi tahammul mashaqa fi hudhuri jamaa, ambayo ja'alat minhum sadatul bishr, kwamba imejalia hizi sunna hizi kwamba kwao ndio sadatul bishr, ndio bwana bishara, mabwana bishara hizi njia hizi. Wa fi, na ndani yake hadithi tahammulul mashaqqa, mtu kuvumilia tabu mashaka mazito, fi hudhuri jamaa, katika kwenda kwa jamaa. Kuna mambo yaani watu wengine, mbona watu wengine hawendi? Sio hivyo, ndio unaona uzito, nitavunja shughuli yangu, nitakata jambo langu hili, nitakuwa nitagharibikiwa hivi. Lakini wewe yote wewe ukiachilia mbali tabu, ni kupigana nafsi, nitakwenda msikitini kusali jamaa. Tabu utoke huku ujipurukushe, uache shughuli yako, ukishapumzika pengine mara dhana hiyo pap uinuke, kama ulikuwa umelala umechoka au unaumuumu, lakini ukasema unajua sasa haya maelezo uliotoja na hadithi kama hivi, unasema sasa wacha nitoke mimi nikaswali msikitini. Yote ni kuvumilia tabu hiyo, kuna ujira wake. Sasa hivi bure bure. Wa annahu idha amkana almarid wa nahwu atawasul ilayha istuhibba lahu hudhuruha, wallahu ta'ala alam. Na pia najidisha hadithi hii kimkinika kwa mtu mgonjwa, na mfano mtu mgonjwa katika watu wenye udhuru, kimkinika kuhudhuria swala jamaa, basi imependekezwa aende msikitini ahudhurie, pamoja kwamba yeye ana hudhuru. Naam. Hadithi mkisha hapo. Wa Nabii Dardai, natokana na Abi Dardai radhiallahu anhu qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallam yakulu, akisema ma min thalathatin fi qaryatin, hakuna watu watatu katika kitongoji, wala badwin, wala ubedwin huko, la tuqamu fihim sala, hapasimamishwi kwao sala, illa qad istahwadha alaihim shaitan, illa watu kama hao amewaghilibu, amewashinda juu yao shetani, shetani kawashinda hao, hawajamweza wao, wameshindwa na shetani watu wao. Fa alaikum biljamaa, basi jilazimisheni na kusali jamaa. Fa innama, hakika si lengine, yaakulu dhiibu min alghanami alqasiya, anakula mbwa mwitu katika wale wanyama ghanami, mbuzi na kondoo, alqasiya, yule aliokalia nyuma peke yake yule. Mfahamu eh? Msafara wa mbuzi wanachunga, mchungaji anachunga mbuzi wale na kondoo. Sasa kuna kinyama kinakaa nyuma peke yake, kondoo wa mbuzi yule, basi mbwa mwitu humdaka yule akamchukua. Sasa na mtu pia basi ukiwa unakaa nyuma, shetani ndio kakuzuia hivyo. Kama ule mbwa mwitu alipomkamata ule mbuzi au kondoo ambaye kakalia nyuma peke yake, na yule anayekalia nyuma hataka kwenda kusali jamaa, akashikwa na shetani huyo. Rawahu Abu Daud bi isnad hasan. Hadithi amepokea Imam Abu Daud kwa isnadi ni hasan. Wa Nabii Dardai radhiallahu anhu, hadithi amepokea Nabii Dardai, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallama yakulu, akisema ma min thalathatin, hapakuwa na watu watatu, fi qaryatin, katika kijiji au kitongoji, muqimina, wao ni wakazi sasa pale, fi qaryatin, katika kitongoji, wala badwin, yani biwazni falaysa khilafu biwazni falas badwin kama falsin, biwazni falsin, khilafu alhadar, hii kinyume na hadar, si mjini huko kitongojini huko ubedwini. Fihim la tuqamu fihim salat, watu watatu kama kwao hapasimamishwi sala, illa qad istahwadha alaihim shaitan, ila huwa amewashinda shaitani watu wao, ay ghalaba alaihim, amewashinda shaitani, hatta fawatuhum hadha thawab, au fawatahum hadha thawab, akawakosesha hizi thawabu, fawatahum hadha thawab, akawakosesha hizi thawabu aljazila wal ajr aljamil, thawabu jazila, thawabu zokuwa nyingi na ujira uliokuwa mzuri. Basi fa alaikum aljamaa, ilazimisheni. Mtume sana anasema jilazimisheni kusali jamaa, yani ai ilzamuha. Fa inama, hakika si nyingine, yakulu dhibu min alghanami alqasiya, anakula mbwa mwitu katika wale ghanamu, mbuzi na kondoo, ai ashat albaida, mbuzi yule alikalia mbali, an baqi alghanami almunfarida anhunna, yule alikalia mbali akijeka peke yake, basi utokeza mbwa mwitu akamnyakua ile.
Basi na mtu anayeacha kwenda kusali jamaa kanyakuliwa na shetani huyo. Haya, anasema shabaha istilau shaitani biwasawisihi ala almunfaridi, amefananisha Mtume sallam kutawalia shetani kwa wasiwasi wake kumtia yule ambaye alikalia peke yake akawacha kwenda kusali jamaa, watamakunihi minhu, na kumakinika kwake kwenda kuswali, kaifa ma arada, namna vile alivyotaka, inda budihi, wakati kukalia kwake mbali, ani jamaa na jamaa, bistilai dhibi ala almunfaridati min alghanami, kama kutawalia mbwa mwitu juu ya yule aliyekalia peke yake katika mbuzi na kondoo, inda budiha an jamaatihinna, wakati amekalia mbali na wale wenzake, basi mbwa mwitu ataingia amnyakue tu. Haya, rawahu Abu Daud, hadithi ya Abu Daud katika mlango wake fi salati min sunanihi bi isnadi hasan, kwa isnadi kwa hasan. Anasema faida hadithi hii fihi at-tahdhir min tarki salati jamaa, na tahadharisha mtu kuacha kusali swala jamaa, tahadharisha mtu asiwache kusali jamaa, wa adami iqamatiha min hadhari au badwin, na kukosekana kusimamishwa swala sawa mjini au kitongojini huko au katika mabedwini huko mashamba ndani huko, watu wasiwache muda kwa hata kama watu watatu wasali jamaa. Na kwetu sisi ndani ya dhehebu la Imam Shafi, watu Imam Shafi radhiallahu anhu, hata watu wawili jamaa ndio shaanza watu wawili, kuanzia watu wawili ni jamaa hiyo. Sasa Mtume kataja watatu, kwetu sisi hata watu wawili, hata kama mko watu wawili simamisheni watu jamaa. Wa anna man tahawana biha fa inna masirahu ila alhalak, mwenye kupuuza kuacha kusali sala jamaa basi marejeo yake hapo katika halaki, katika kuangamia, kujihilikisha yeye mwenyewe. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na hapo ndio mwisho wa mlango huo ambao tulikuwa nao, mlango wa fadhila wa sala za jamaa. Na mbele yetu kuna mlango unasema babul hathi ala hudhuri jamaati fi subhi wal isha. Huu mlango hasa unahimiza mtu kuhudhuria kusali sala ya jamaa katika swala ya asubuhi na swala ya isha. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.